TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwenye mpambazuko wetu huu, kwenye usubuhi yetu hii njema, kwanza tunachanguliza shukurani zetu za kumshukuru Ilahi kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, unapotoka kwenye usingizi, ina maana umepambazukiwa, sema alhamdulillahi alladhi ahyana, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhuisha sisi baada akutufisha sisi. Alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Hapa tu nataka nikuulize suala, umepambazukiwa watoka wapi? Mafunzo haya kama inatufundisha nimepambazukiwa kama nimehuika, kwa hivyo natoka kwenye kifo. Jana usiku mimi nilikuwa kwenye kifo, kupambazukiwa nimekuja kwenye uhai. Hili latupa sisi kukita kwenye mafunzo haya ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mtume Muhammad alivyotufundisha, kwani kuna kulala kwa hiki kifo cha usingizi alichokisema Mungu, huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, ikawa ukipanda kichanda ni jumla kabisa. Na yametokea hayo, ukasikia mtu amelala, basi kupambazukiwa usubuhi watu wakaenda kumgusa ni maiti. Yafaa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa kuelewa kuwa umepichwa na usiku usijue likupichalo wala linalokujiri, ukapata mshtuko wa kupambazukiwa usubuhi, ni ili ikite imani yako kwa kuamini hiki kifo cha asili kiko na la kufufuliwa pia kuko. Tunapewa mafunzo hayo ili imani zizidi kuwa na yakini na nguvu ya kwamba lile tunaloambiwa kwamba kifo kiko hakuna namna na kufufuliwa kuko hakuna namna, basi twaonyeshwa sisi hayo kuwezekana kwake kwenye usingizi wetu. Ndugu zanguni katika imani, apambazukiwapo mtu astahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama hastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu? Twastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bali katika mafunzo tuambiwa pale upandapo kichanda kuna adiyatul maathura, dua zilizopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujisalimishe kwa Mungu wako kwenye kule kupanda kitanda chako, ili likitokea la ujumla kifo kidogo hiko kiunge kifo kikubwa, iwe zile sunna zote umezidhabiti. Lidhabiti shahada lako liwe ndio neno lako la mwisho. Likitokea la kutokea, neno lako la mwisho lilikuwa ni la ilaha illa Allah. Ndugu zanguni katika imani, hakikatan mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mafunzo ya ukweli na uhakika yafaayo sisi kuyasadiki, kwa sababu yanatupa miangaza na miongozo kwenye wakii wa uhai wetu. Kwa hivyo upambazuki wapo, usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuinuka kwako kwenye kitanda kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.